Chris Msando.
Yes, 'cause what's that famous sentence yako unapenda kusema juu ya Chris Msando? Unasemaga Chris Msando did what?
I say Chris Msando committed suicide.
Why would Chris Msando commit suicide? Okay, so Kabogo alikuwa nakuwa naitwagwa nini ile?
Vetted.
Vetted. Yes, he was being vetted on Tuesday na akaulizwa juu ya Mercy Keino and his simple explanation was it was a hit and run, sindio?
Yeah.
But sasa this took me back to 11 years ago. Morara, shida yako na Morara ilikuwa nini?
Morara, I just also sensed about him. I just also sensed about him without whatever. Na nakumbuka, first of all alianza hii part ya kuplay Ruto. Kaanza kuplay part ya kuplay Ruto and I advised him hii vitu ya nini ya kuzunguka akitafuta nini
Ghost projects.
sio mzuri.
Kwa nini?
Now you see, kila mtu ako na talent yake. Kila mtu ako na talent yake. Na Kenya we have a problem. Una shine kidogo, sasa ndio huyu ametoka ameanzisha chama inaitwa Inject. Anataka akuwe president. Sasa unaona vitu kama hizo. Na
Kwa nini hutaki akuwe president? Because if it was actually possible for him to be a president, I feel like it'd be better than Ruto.
I told you, if you are a person of Kenya Kwisha, support Ndindi Nyoro.
Yes.
Na kama wewe ni mtu ya kuzimia zimia, support Babu Owino. Yeah, I've talked of, there are several, each side yule anatosha vile namuona, sio?
Yes.
You can be elected by many people, but you cannot perform. I've just mentioned those whom I believe can perform.
Yes.
Yeye, unajua hii watu ya kukuja tu na kakitu in one day, ka slogan, alafu watu wanafuatilia. Nini? Kwa Kikuyu inaitwa mwaki wa mafefe. Ya ile moto inawaka tu mara moja na mara moja inazima. This thing needs consistency. This thing needs unakaa chini, is there anything apart from, which is good, apart from him kuonyesha zile projects hazijaisha, what else can you talk about Morara? Okay, now ameanzisha pay bill, sio? Ameanzisha pay bill, imempatia a lot of money, sio? Na haonyeshi watu, members wa hiyo chama chake hawaambii this is the whatever we got. Sasa if he cannot show money ya hiyo chama kidogo, although I've said nilimsuspect to the sixth sense, sio? But nowadays hata ile treasurer wa hiyo chama yake Inject hajui how much has been risen, vitu kama hizo. So and then mtu kama Omtatah. Omtatah, okay, let us take Kenyan politics from 1992. Ile mbeleni haikuwa politics.
Yes.
Some people think that appearing on the headline, hata nikikuonyesha picha kwa simu yangu, somebody has written to me message zile nilikuwa na jibu jibu. Somebody has written, nitakuonyesha after this.
Yes.
Somebody, oh, hata moja nilikuonyesha.
Yeah.
Yeah. Sasa naye kuna mwingine ameniambia JB wants you to, JB is trying to say you join politics. You see, that is the problem.
Yes.
Me, I can be good at what I'm doing, but in Kenya hata mwalimu akisomesha tu darasa yake afikishe 20S, unasikia, huyu sasa atakuwa MP.
Yes.
Huyu atakuwa MP. Yaani we always think that tukifanya kitu kizuri tuingia politics.
Yeah, unafaa kuingia politics.
Now Omtatah is very good in human rights, whatever. Hata hii kuingia Senate, I was not for the idea. And he was just lucky he became a senator because Amos Wako haku contest. So yeye ameruka anataka kuwa president, vitu kama hizo. Yeah, so hii kitu
Okay. Unajua ulisema we ni pro Ruto, saizi tunaona. Umedismiss kila mtu.
No, but what about Babu?
Okay, Babu na nani?
Okay, na nani na Ndindi Nyoro?
So we unaona Babu na Ndindi wakishikana, according to we unaona they stand a chance.
No, okay, no. No, nasema, ndio nasema, okay, umesema I've proven that, sio?
Do they stand a chance?
Lakini as of no, okay, that was by the way.
Hiyo ilikuwa jokingly. Yes.
Lakini nataka kusema hivi, as of now we don't know where Ndindi Nyoro is lying.
Yes.
Sio? He's neither pro this, neither pro that, isn't it? Of course, nani tunajua Babu Owino, sio? But then you see me praising those two because I said those are the ones I see and anybody in that age group.
Yes.
I think that is what I said. Now when I say that, ukiangalia, president means a lot of things. President means a lot of things. One thing, you are a politician.
Yes.
You know when to talk as a politician. Second, you are a statesman. You know when to talk as a statesman. Third, you are a soldier. Five-star general. Wewe ndio utakuwa president ambaye utaambia majeshi go to Kismayu. Sio?
Yes.
So ndio naangalia naona hao watu, naanza kuona these are the people who, of course, ukichaguliwa president kuna wale advisors. Kuna watu wamekaa kwa military for a long time watakwambia as a commander in chief this is what you say. Mambo ya kusema tafadhali ama nini kwa commander in chief, no.
Yes.
Na kuna mwingine atakwambia you are a statesman, vitu kama hizo. Okay, you'll have a lot of advisors to do that. But then you look at somebody who can fit. Mtu yule anaweza fit. Mtu yule anaweza fit.
Okay.
Kuna wengine anaweza angukia kama Tanzania. Suluhu Salim was not to be the president.
Yeah. Aliangukia vile I think kwa hizi political analysis za hapa Iko Nini tushaisema juu ya Gachagua. Gachagua was close, too close yet too far. So ukiwa deputy president, you're too close yet too far. Why? You're too close because life ends for everyone. So if you are, I don't know what to call it, are you lucky? Then unaangukia. Juu kama yeye sa aliangukia, and she's going to get the second term. So unajua TZ elections ni it's just formal, yes.
Ni hiyo chama.
So kwanza tukiongea juu ya TZ, majuzi kulikuwa na abduction ya Maria Sarungi. Hapo before kulikuwa na Besigye.
Yeah, na ya Mtakish.
Yes. Na nani, according to Martha Karua, alikuwa anasema that's done by foreign cops on Kenyan soil.
Yeah.
Like of course wamesikizana na government ya Kenya. So what do you think? Are there foreign cops wale wanaoperate hapa Kenya?
Hiyo kitu, if I were to talk to Ruto, I would say he's doing bad. Yeah, he's doing bad in all spheres. And he has no justification. Some people wamejaribu kuindicate ati labda anapembeleza ndio Mkenya achaguliwe, lakini hata kama ni hivyo, he has no justification. Kwa ajili kuna vitu zinatendeka.
Yes.
There is the reality and then there is the perception. Like now people wakisema, oh, he's doing that ndio campaign huyo. Maybe it is even just nini, what do you call? Maybe it is perception, sio?
Yes.
Sasa ile kitu iko zamani, during our time, we used to have that.
Yes.
We used to have that. But today it is not there.
But hata hiyo zamani kuna watu, people have come up and said Moi, people still used to seek asylum in Kenya from Tanzania and Uganda when Moi was president.
Yeah. Yeah.
So how is it that now people can't seek asylum when Ruto is president? Haujaona hizo maswali watu wamekuwa wakiuliza?
No, ndio hiyo kitu nilikuwa nasema when ndio hiyo kitu nilikuwa nasema when Moi was the president, those things used to happen.
Yes.
Na hizo ni vitu zile zimepitwa na wakati wake, especially in Kenya. Nilikuwa naongea juu ya Martha Karua, hiyo kesi ya Uganda.
Yes.
And some Ugandans walikuwa wananiambia talk about Kenya, don't talk about Uganda.
Yes.
Nikamwambia nimemaliza ya Kenya, sasa naenda East Africa. In Kenya today we are democratic.
Yes.
Very democratic. You can see what happened in Bomas.
Yes.
You can see what happened in Bomas. All the time, what has been happening. Uganda, this is January, isn't it?
Yes.
It is now exactly 39 years since the NRM Took over.
Took over.
39 years.
Yes.
We do not know the sixth president, which party he'll come up with. It is not good that way. Let us have parties like Britain or zile zinakaa miaka. But if you compare one party 40 years in Uganda and one party 60 years in Tanzania, haikai mzuri. And you said that during Moi's time, no, during Moi time those things used to happen. There was Ochuka and his friend.
Yes.
They ran to Uganda, they ran to Tanzania and were given political asylum.
Yes. Yes.
When they were given political asylum, some Tanzanians who were disturbing the Tanzanian government came to Kenya and were given political asylum.
Yes.
So Moi talked to Nyerere,
Waka exchange.
waka exchange. And then
Watu naonao ni watu wa treason, hao si watu wa
ya nani pia ni treason, ya nani, ya Kizza Besigye ni treason.
Yeah. How? He was not planning to overthrow the government.
I'll come to that. Hiyo ni treason. Ya huyu msichana ndio sio treason.
Yes.
What is happening and what we want in Kenya is anybody who comes akae. But if akifanya vile Kizza Besigye alifanya, he should have been declared in persona non grata and he be given 24 hours to leave Kenya. That is the best way. Kizza Besigye, hata jana wameongeza, I think they'll continue adding watu.
Yes.
Jana wameongeza a captain in the Ugandan army.
Yes.
So they are now three. I have to tell you that I have a feeling that the way Al-Assad family in Syria crumbled. Unajua babake alikuwa Hafez al-Assad na huyu Bashar al-Assad wamerule Syria for over 40 years. That one, Uganda's government of Museveni and I call him Muhuni. Na Waganda wananiambia, "No, don't, he's called Muhoozi." You know Ugandans don't know Kiswahili. So nikimuita Muhuni, Ugandans think ati na misspell jina yake.
Yes.
It is quite possible that don't be shocked one day to find the government crumbling the way the Syrian government crumbled. Now what Nani was doing, Kizza Besigye alikuwa amepanga ku you know when you send soldiers, wakikutana wale soldiers wengine wana shoot each other.
Yes.
So at the end of the day you will lose, hata kama ni soja mmoja.
Yes.
You will lose a soldier or soldiers when shooting starts, isn't it? But Kizza Besigye alikuwa ameorganize, instead of using rifles or anything, he wanted to use what do you call hizi vitu mmeleta juzi juzi?
Yes.
Eh? You know? Drones, yeah.
Yes.
He planned to attack military camps with the drones.
Hiyo ni evidence umetoa wapi?
Kizza Besigye met people in different places.
Yes.
I'll come to that, everything. Kwanza hiyo Kizza Besigye sita nini? Because nimeshambuliana na Waganda sana. Kizza Besigye was planning that there should be drones to attack that place. The only problem he had, he trusted this Mzungu, not knowing that Mzungu amemdouble cross.
Yes.
Okay, I was not there, but let us assume it was that way. Sio?
So where did you hear this story? Because me, this is the first time I'm hearing this story.
Okay, let me say this. Eh? The first mistake, but okay, I'm talking as a Kenyan and also as an NIS person, isn't it?
Yes.
I would say that Uganda imeonyesha watu madharau.
Yes.
Because mtoto wako akikukasirisha, ukitaka kumpiga aende kwa Ian. Do you know in African society, akishafika kwa Ian huwezi mchapa.
Yes.
Na kama ni kumchapa utamchapa kiboko ingine. Na akikaa kwa Ian, akasirishe Ian, Ian anasema hatatoka kwangu, sio?
That thing was happening, and what Kenya should have done was to call Kizza Besigye and declare him a persona non grata. That is, you are given 24 hours to leave Kenya, to go wherever you want to go.
Yes.
But the problem Kenya did, which was bad, was they were coordinating with Ugandan intelligence.
Yes.
So when he was going there, wazungu walikuwa wana spy on him. Him thinking that they are...
So our wazungu ndio most probably pia walimu entrap. Najua entrapment, they are the ones who gave the idea to him and then they double cross him.
Yeah, it's just like I come here, tunaongea na wewe kabla tuanze shooting. Kumbe umeweka ka something like that. I mean, for lack of a better example.
Yes.
So that is what happened. He felt, niko safe. That is the problem number one. But the problem Kenya should have solved this way by expelling him.
Yes.
Now Uganda ika pamoja na Kenyan security.
Yes.
Walimshika. Walipomshika, you see, even before they crossed the border, wakatoa hoods. Unajua, si nilisema kwamba you talk to Alai akiwa msituni, wakikuona, Alai ended up in a police station. Yeah. So ukiwaona sura face to face, either you'll end up in a police station or the city mortuary.
Yes.
Naona. Sasa hao walipofika, before even crossing over to Uganda, within Kenya, wakatoa nini? Hoods, akawaona. Na wakaanza kuongea the language ya kina Kizza Besigye. Ni kama sasa
Cause hiyo vile umesema hivyo, hiyo story yake kutry ku overthrow the government, I've just gone through Google haraka haraka and I found out in 2016 he was charged with treason. It was withdrawn. 2020 he was charged with treason again. It was withdrawn in 2021. What's the probability of someone who's been charged with treason twice, kesi zikaangushwa without evidence, atachajiwa treason mara ya tatu na ikwe this time he was actually trying to overthrow the government? Unaona kwa nini I'd classify all this as propaganda ya the Ugandan government. I don't think, because with drones, how many drones would you need to take over a country? It's too many drones. I like, hapana. But hiyo ni mimi. So hapo wewe come to NIS, I think we'll have to agree to disagree.
What I'm saying, okay. What I'm saying, hata hii imekuwa unique.
Yes.
Because imepata more international nini. International, unajua vitu zingine zikishika international nini. International, hizo zingine hazikujulikana sana kama saa hii. So it may affect. But what I was saying, nani anadharauliwa na neighbors wake?
Nani?
Ruto. From an NIS angle. Ruto anaonewa na his neighbors.
Akina Museveni.
Yeah, kwa ajili
Hata mama.
Kwa ajili kama ningekuwa director of intelligence Kenya, I would have talked to Ugandan counterparts kwamba wamfunge unajua hiyo kwenda kufika Nakuru wanatoa hiyo.
Yes.
You know, it speaks a lot. Are you getting me?
Yes.
For him to watoe na, yani hiyo ni confidence. Unajua kuna confidence ingine wakisha cross into Uganda ndio na? Sasa hiyo within Kenya. Alafu tena wakifika hapo Nakuru, okay, bibi yake hajasema which place, but before they reach the border walitoa hood na wakaanza kuongea lugha vernacular yake. Ni kama sasa mimi nishikwe sijui wapi, Addis Ababa. Alafu mtu aanze kuongea Kibukusu tukiwa hata hatujafika Moyale. Something like that. So that was bad. Another thing, and I want people to understand me. Kuna kama siku ile nilionyeshwa kwa nini KTN. Nikasema those who killed JM did not do a good job. You know, kuna ile lingine inaitwa what do we call professional language, sio?
Yes.
So people, and then again there is also, if you explain something to people, some people try to think that you are justifying that. But if a good intelligence organization, both Uganda and Uganda is good because wanadharau Kenya. Wanadharau, utafanyaje?
Ni kama jirani yako kuja kuleta takataka hapo kwa mlango yako. Na ukiwa umefungua vile nilikuta umefungua kidogo, hata anachukua si hata kwa inch, anaingiza upande wa ndani.
Yes.
What I mean is this, eh? Hawangetoa Hood wakiwa bado Kenya.
Okay.
I'm not trying to say that they did good, but hawangetoa Hood. Alafu wakifika Uganda, wangeenda wamcharge, waseme they found him in Tororo Hotel. Hii maneno ya kwanza kusema Riverside with two guns. Alafu kuna mtu alikuwa na complain anasema this court has no jurisdiction in what happens in Nairobi. Akauliza, have you heard the Kenyan government complaining? Again, another thing is, siku hiyo alikuwa nini? Huyu anaitwa Korir Sing'oei.
Yes.
Alikuwa na Koinange. Jeff Koinange.
Yes.
Alipoulizwa na Jeff Koinange, do you know this thing? Akasema no, I don't know. Alafu tena wakarudi wakafika pale wakasema hapana, sijui Kenya should nini, any visitor visit. Unajua hiyo kutapatapa. This thing was to be very easy, and I'm repeating saying people should not think that I'm justifying it, but I'm talking on a technical level.
Yes.
Hii kitu kama ningekuwa director wa Kenya Intelligence, nasema kujeni mchukue, lakini mseme these things he was planning in at Tororo. Sasa hata akicross nini, akicross border, wamfikishe Kampala waseme walimshika Tororo Hotel. Who can prove that?
But sasa tunajua kulikuwa na the story he had arrived I think in Kenya through the airport, ama?
Yeah.
Akikuja kwa kitabu ya Martha Karua. See, that's the reason why Martha Karua anamtetea.
Alafu akaacha nini? Akaacha passport. Not even that. Si hapa ni Nairobi. Now, tangu asubuhi somebody does, yani vile hata kama ningekuwa na passport, nimeacha pale nililala. And then nimekuja kutembea. You see, unless someone has a CCTV ama ile drone inakuonyesha anytime, anaweza potea hivyo, agunduliwa after 24 hours, and then mtu anaulizwa, how do you know that hakuchukua gari na akaenda nini border? You see, there are some cases which we call your word against his, sio?
Yeah, okay.
But all the same, I'm saying, after abducting him here, ili kuonyesha, that is why I'm saying wanadharau Ruto. Because kama wangekuwa na mheshimu vile anawaheshimu, sio?
Yes.
Wangedanganya kwamba aliacha bibi yake sijui wapi hapa na akasema ninaenda Riverside, kumbe haendi Riverside, kumbe ana dash ku cross border, sio? But you see, I don't know, maybe I'm
Okay, because mimi hiyo theory yako vile unasema basi, Ian, kaa ni mimi. Mnamchukua mnaenda naye kwa nini forest ya Uganda, mnaeka gun kwa mkono yake, mnampaka mpaka sura, alafu there is a fight.
yeah.
Because if you are to ask me, I think these are fabricated charges.
Let me give you an example. It happened in Kenya. Na sijui President Museveni ndiye alikuwa president.
Yes.
Koigi Wamwere, yeah. Koigi Wamwere. Haujawahi muita hapa?
Yes, akuigi na neza mtaka sana.
Okay.
Una connection?
Koigi, no, sina connection. Koigi alitoka hapa akaenda Norway. And okay, it's a good example. Koigi alitoka hapa akaenda Norway.
Yes.
Na kwenda Norway, he used to be in Kampala. Hata sio Kampala, maybe Tororo. Sasa ile kitu our people, by then I was still in service. Our people walikuwa wanaona wale watu wana associate na Koigi, wanakimbia wakaenda Busia. So wakasema, "Ai, hapa kuna kitu." Waka conduct their external intelligence. External intelligence ikaonyesha Koigi ako Kampala. So these people are going to And Kenyan, I've never met, okay, Koigi nilimkuta the government ya, unaona ile 92 to 97.
To meet with.
Yes.
Nilikutana naye kwa parliament, lakini hatukuongea. You know, you have a lot to talk na mko na 5 minutes or something. But what happened to Koigi was this. Koigi went to, hakukanyaga soil ya Kenya. Alikuwa inside Uganda. But watu wake walianza kwenda Busia. Wakati walianza kwenda Busia, our people wakaangalia, na huyu mtu, hao watu wanaenda Busia. Then wakaconduct watu wa foreign intelligence. Kasemekana Koigi ametoka Norway, ameenda Kampala, amechukua ndege ya Kampala. So these people going na yeye kuja hivi lazima kuwe. So they started following these people.
Koigi ukimuita leo hapa, he'll tell you that that year he was arrested inside
Uganda.
Hata ni vizuri tunaongea sana ndio nimekumbuka. Koigi was arrested inside Uganda soil. Lakini alipokuja Kenya, so walisema walimshika nini? Ina sijui hoteli gani Busia. Yeah. An idea has come to.
Oh, okay.
So sijui kama unanielewa.
Alafu nini, 'cause bado tukistick na abductions, Maria Sarungi, so ulisikia vile alisema ye aligrabiwa hapa, ilikuwa where?
Kilimani.
Kilimani. 'Cause sisi naweza taka kujua, so kuna Koigi aliarestiwa Uganda, yes? Who else can we say was arrested in Uganda? 'Cause niko najua Raila akihepa Kenya, si alihepa through Uganda?
Alihepea through Uganda.
Akijifanyisha mama. So sinamaanisha Uganda waliacha akapita, 'cause si wangejua ni yeye. So walikuwa najua ni yeye.
Uganda, unajua there are some things which do not make sense. Na kitu nilifundishwa kwa my former job is that mtu akikuletea story na imezuia all loopholes, ujue hiyo ni story.
Yes.
Like, hebu sasa, oh, nimeingia. Oh, hii yani na mbona hivi? Answer iko. Mbona hivi? That one usually is a cooked story.
Okay.
Unanielewa? A cooked story ndio story ambayo huwa inafanywa nini? Iko yani imezuia vitu zote. Because when you're cooking it you see the nini, sio? Kuna vitu zingine mtu anajiuliza mbona hapa I make sense, sio? So hizi vitu huwa has make sense sana. Because Uganda Museveni alihand over Koigi kwa Moi, sio?
Yes.
Na ukienda uone my friend nani, Wafula Buke. Wafula Buke alienda akaanza kutrade watu Uganda. Alitrain watu Uganda. Na Uganda hata alikuwa anapigiwa masaluti na serikali ya Uganda. So maybe Museveni ako na issues na Wakikuyu or something. Because unaona alikuwa anasaidia Raila, anasaidia Wafula Buke na ni watu ya Rogoro, sio? And then another thing that can also not make sense. Angalia kama Raila akiwa Kamiti.
Yes.
Alikuwa na a lot of freedom.
Yes.
He could whatever. But you see Raila, unajua prison pia unapigwa transfer. Raila akipigwa transfer kwenda inaitwaje ukienda Mombasa, Manyani. Raila alikuwa anakuwa na wasiwasi sana. Hata ukiuliza Raila leo atakwambia akikumbuka Manyani anakuwa na, but it is the same prison system, sio? Some of these things can't make sense because I think that makes sense completely. Saa zingine inakuwaga fiction, si kweli?
Okay, nasemaga the truth is stranger than fiction. So Maria Sarungi, hii yake ya majuzi.
Yeah. Ilikuwa unfortunate.
Na hiyo nafikiria ilikuwa Kenya Police ama Tanzania Police?
Both. But then somebody who is in service ndiye anaweza kukuambia saa hii. I think baada ya kuifanya, I think somebody, unajua when the president is there, kesho ukiwa president, kuna teams more than 6 ambazo zina fightia your attention. Some are fighting crossbar, saa zingine wana organize. Saa zingine mimi my group can agree with you, saa zingine. So it is quite possible that immediately she was arrested, somebody somewhere who was not in that group now must have said, ai, hii ya Kizza Besigye hata watu hawajasahau. Hii ya Kizza Besigye hatujasahau na bado hii ingine inakuja, sasa Kenya itaonekanaje?
Yeah, cause
But you see, generally for foreigners to be foreigners and Kenyans, because tulianza na vijana hawa nini, jinsi wanakuwa abducted. You see, it is sending a bad picture to the government.
Yes.
Because today, if you cannot be traced, you should be in the hospital, mortuary, police, prison or military.
Yes.
Any other person? No. Sasa unajua it is making Ruto look bad because sasa watu wataanza kusema When the Inspector General anasema nimecheck all police cells, they are not there. Then kuna picture inakuja. So you mean this is like inaitwa nini? Haiti.
Yes.
Ambapo barbecue anaweza kuja tu na unajua Haiti mtu unaweza sema barbecue ndio amechukua.
Haiti.
Eh?
Haiti.
Yes.
Lakini sasa Kenya police are supposed to, so unajua inakuja inapeana wrong picture yao.
Okay. And alafu cause juu tunaongea juu hizi na tunaongea juu you are like some of your controversial views, cause vile niliambia watu tu, the views expressed by JAMES KHWATENGE are not necessarily the views of Mwafreeka and Ian Thiong'o, mtu wa mlima.
Yeah.
Lazima tuwekee mtu wa mlima ndio watu wajue. So another controversial thing ushaisema ni views on Jacob, si Jacob, alikuwa anaitwa nani? Msando's death. Alikuwa anaitwa Chris Msando.
Msando's death. Yeah. Chris Msando.
Yes. Cause what's that famous sentence yako unapenda kusema juu ya Chris Msando? Unasemaga Chris Msando did what?
I say Chris Msando committed suicide.
Why would Chris Msando commit suicide?
Ile kitu ilitendeka. Do you have a commission now?
Yeah, no, not yet.
IEBC?
Hatuna.
Hatuna. So wewe ukiwa unafanya kazi ya IEBC saa hii, you are getting salary.
Yes.
Sio? Hata unaenda leave. So you can drink alcohol 24, 25 hours a day. Sio? There is a time when Chris Msando was in charge of internet, the whole system, sio?
Yes.
That time he was supposed to be under security throughout.
24/7. Yes.
That is one. Two, pombe sio sigara. I'm told sigara, those who smoke, I've never smoked, is that ukikosa kusmoke siku mbili tatu, there is a feeling you have.
Yes.
Pombe, if you are doing, okay, people are going to be employed as commissioners, na hata wale wanafanya kazi wale below the commissioners bado wako. Sahi drink alcohol as much as you want. Kesho hata usipoenda kazini will ask you.
Yeah, hakuna.
But a few months before election to a few months after election, let's say 6 months,
Yes. Yes.
6 months before election and 3 months after election, avoid alcohol, avoid partying, avoid socializing,
Yes. Yes. And extramarital sex.
something like that.
Yes.
So you find that he was walking in the streets of Nairobi without security and at night.
Yes.
And he held a very important thing to do the country. Is that not suicide?
Okay.
Another thing, that is suicide number one. Suicide number two, I've been seen in very many TV stations.
Yes.
I think it is only Citizen TV that have not been seen. When even hii vitu ya nini, you should be very careful with what you say, because itakufuata.
Yes.
Itakufuata. Although if your name is KHWATENGE, you can. If your name is KHWATENGE, you can. But if you're not KHWATENGE, don't try. Don't try this at home. Sasa
Or anywhere, or in the streets. Yeah.
ndio nilikuwa nasema, when you are talking on social media, you remember there's a Kenyan alifutwa kazi juzi, international company.
Yes.
Alikuwa ameandikwa sijui, is it CNN or whatever company?
Yes, just here.
There is a Kenyan who had written something,
Oh, about Israeli government, I think.
something like that.
Yes, I remember I had something like that.
And then he worked for an international company for more than 10 years.
Yes. Wakakama wakaidig.
They wakakuja kwa hiyo kitu. So whatever you do in social media, TV station, it will follow you. If it is good, it will not.
Yeah, so I think
But so what happened was that he, you know, Kenya tuko very suspicious.
Yes.
Very suspicious. Even if I contest the elections today, I lose, mutasema walikuibia. Others, lakini if I win, you'll tell other people huyu alinunua kura. So Kenya, we have that characteristic.
Yes. Yes.
Now what happened was Kenyans were thinking, walikuwa namwambia hii vitu Are you sure nobody can enter into System?
The system.
Akasema no. And the TV camera was there.
Kumbuka ilikuwa on a Friday morning on kwa Friday morning on NTV.
Yeah.
Yes.
Akasema if I've set the whole system in such a way that I have set it in such a way that only my fingerprint is the password.
Yes.
So somebody who wanted to access that new fingerprint.
Yes.
Na akijua fingerprint, he knew that akichange before the election day, huyu ataenda atangaze I was kidnapped, like I was abducted and whatever.
Yes.
So what he would have said is just trust me, trust me, I've done what that. So he's the one who set himself, watu wamtafute finger yake.
Okay. That.
And then there was also a problem in IEBC. There was a changes. You see, one day I am the director of IT and you are my deputy. Another time, I think they performed very wrong in that time.
Yes.
Yeah, but I don't think his colleagues are the ones who organized him to be killed, or if they were organized to kill him, not because of the fight on who is to be the director, but it is somebody wanted to hack the internet.
Yes.
So that, and he himself had said by fingerprint, is it? So with walking at night, and you see this BMW, be very careful with BMW.
Yes.
I don't take alcohol. That is beer. Yeah, there's money,
Oh, okay.
and then there is Wanjiku.
Yes.
Ha. Waitherero.
Sasa yeye alikuwa anatembea na Waitherero. Nani also died when he was with Waitherero. Jacob Juma.
Yeah. Oh.
Yeah, such things. And
Oh, so the Waitherero was also killed because yes, kumbuki wakisema they recovered a body kwa gari yake.
yeah, Jacob Juma.
They didn't?
No, there's a lady in question, sijui mwenye anakuanga dropped hapa town Trattoria.
Yeah, nakumbuka wakimfuata kwa nini. So at least, yeah, they spared the girl.
Yeah, and
Eh?
Yeah, they spared the girl.
ajulikanangi
Because nani alienda na huyo dem?
nani?
Nani anaitwa? Chris Msando.
Yeah.
They killed the girl.
They killed the girl. No, they didn't.
Hiyo Chris.
Because the girl anasema, see the girl alisema ati Chris Msando.
The girl is dead.
No,
No, the girl died.
See?
nani Jacob Juma.
Yeah, the Jacob Juma's nini BMW survived.
Alikuwa amemwambia ati this vehicle is nini? Armored. Ndio msichana akashindwa, why is it armored or something like that? So how did we get that information kama hakuwa killed?
Nani?
But then
Z Jacob Juma's girl may not have been killed, but Chris Msando was killed.
yeah.
So alikuwa anaitwa Ngumbu. Alikuwa anaitwa nani?
Na hiyo ndio
It's good Caroline or something.
shida ya
Z Caro. Caro Gumbu. Yes, Caroline Ngumbu.
and you see, I think girls are watching me.
Yes.
Inakuwaga shida because kama yule alikuwa na Chris Msando, not Chris Msando, yule alikuwa na Jacob Juma. Walikuwa naishi South C. South C ama South B.
One of the Souths.
Na babake sijui alikuwa pastor. Sasa imagine mzee kama mimi kufungua gazeti unaanza kuona your daughter alikuwa.
Yes.
And then huyu mzee, alafu huyu aliuawa na nani?
Lakini unajua pia nini tukia?
Na Chris Msando. Ati the sister of the girl aliona kwa TV Chris Msando has been killed with an unnamed girl. Akasema that must be my sister. Akaambia family.
Because the family knew. The
Yes.
The sister, parents hawakujua.
family knew. The sister knew. Alikuwa sha introduce you or something.
Sasa imagine mzee kama mimi unaanza kuitwa tu.
Lakini sasa tunajua
Alafu watu wa press wanakuja wanakuuliza, mzee, do you have anything to say?
But unajua nini kile najaribu kusema pia hapo ni we can never blame the girl, because ukiwa hiyo age damu imechemka. Unajua hizi vitu sisi kama Waafrika tunafanyaga ni kama inakuwa kukua mtu mkubwa ni shida. Huyo msichana alikuwa tu msichana.
Another thing I want to tell Ruto, now that we are talking about girls,
Yes.
kuna watoto wasichana wanaumia. Unaona mwanaume ni mwanaume, because si nimekwambia mtoto wangu ni second year.
Yes.
Wamenyimwa hata juzi wanaongea kwa gazeti, wanasema juzi walisema kwa gazeti kwamba watapewa boom Because it was factored in this budget. Vitu kama hizo, lakini hapana. Hiyo ndio ile wanaongelesha. That is one thing I'm having with a problem with Ruto. What he says in public is not what happens.
Yes.
Unakuja unakuta like this HELB anasema hivyo in public, na watu wa Anniversary Towers wanasema kuna barua ilitoka State House ikasema hivi. So I would ask Ruto, wasichana wanaumia. What is happening? Wasichana wa university wanafanya hivi.
Yes.
Hiyo zilifunguliwa for the second and final semester.
Yes.
First year na second year hawana nini, hawakulipa. Hiyo ilisimamishwa. Hata ile boom ile ya kutumia hawakupewa. So what girls do, they move in. Anaenda anaishi kwa a fellow student from a rich family. Wana share room. Inakuwa hata hiyo kesi ya nani ilikuwa hivyo.
Yeah.
Huyu Kabogo. Huyu msichana alikufia kwa nini?
Okay, tutaongea juu hiyo.
MERCY KEINO.
Yeah.
Wacha tuendelee na hiyo kwanza.
Sasa what happens is that msichana atachukua vyombo. Ukienda university, private hostels, hautawahi ona vitu za msichana zinafungiwa kwa nyumba ama zinatupwa nje. Hakuna siku zinafungiwa kwa nyumba ama zinatupwa nje.
Yes.
Yeye akishindwa rent anaenda anakaa kwa mvulana. Sasa siku ile itakaa, siku ile watapata boom.
Yes.
Huyu mvulana unajua atataka huyu msichana pia achangie chakula. Msichana atahepa. Aende aishi peke yake, ama aishi pesa zake zikiisha ataenda to another boy. So I would appeal to Ruto, hiyo pesa patieni watoto, especially for the sake of our girls. Wanaumia na hata ana graduate, anaweza graduate, anaweza toka university na vitu tatu. What are they?
Si mimba.
Degree, mimba na HIV.
Okay.
So kuna wale wako hivyo, hata akipewa pesa mingi ako hivyo, hiyo kubali. Lakini kuna wale sasa wanakuwa forced. They have no place to stay, they have nothing to eat. Mvulana na nilienda university ingine, I don't want to talk of that. Mtu oh, it was even on TV last year.
Yes.
Kuna pesa zilichangwa ile, I think it is Kisii University. Ambapo mtoto anangoja wengine wakifanya nini? Lectures. Wakimaliza lectures anarudi kwa hiyo lecture room kula. Na unajua Kisii vile iko cold. Bila blanketi, bila nini, bila kukula. Hiyo story ilikuja ikawekwa kwa one of the TV station. Na wakatoa ile inaitwa nini? Pay bill, akatafutiwa pahali ya kukaa. So those things are happening and so on.
Okay, so vile umemention MERCY KEINO, wacha tubonge juu yake. So Kabogo alikuwa nakuwa anaitwagwa nini ile?
Vetted.
Vetted. Yes, he was being vetted on Tuesday. Na akaulizwa juu ya MERCY KEINO.
Yeah.
And his simple explanation was it was a hit and run, si ndio? But sasa this took me back to 11 years ago. Na 11 years ago, chief pathologist Johansen Oduor said it's Yes, alisema said it's possible the body of university student MERCY KEINO was dumped when she was already dead.
Ambaye ndio yuko mpaka sahi.
So unajua wanaweza jua impact ya accident na impact ya mwili ilikuwa hapo before accident, because inakuwa ni blood splatter, like accident lazima
Yeah.
Yeah.
blood ita, but mwili iko na nini, because heart haibit, blood haiwezi spread mbali. So ikikuja tu Kabogo, unachukuaje?
Mimi ya MERCY KEINO tasema hivi, first of all hakuwa kinywa pombe. And then she went to university. Ndio hivi vitu sasa zinaanza.
Yes.
Anaanza kusema sasa. And you know, I think she was somebody's wife.
No, she was walikuwa washafanya hizo ma like was it
Yeah.
Marorasho.
Kwaito? Ni Kwaito hiyo ya Kikale, si ndio?
Yeah.
Yeah. So they were just fiance, hiyo ni fiance.
Sasa in fact the whole family was shocked because tangu utoto wake hajakunywa pombe. Na mtu akianza kunywa pombe, especially mwanamke, Na hata mtu mwanaume, if you find somebody of my age ndiye ameanza kunywa pombe for the first time in his life, akianza kunywa pombe in his life for the first time, anatoaga vituko zingine sana. Because hata kama ni mimi nimekunywa nimelewa, naweza kukuta naenda nasimama hapo kwa anza kukojoa kwa stairs.
Yeah.
So she was affected by that. She was also affected by, most probably she was also affected by drugs. Kwa ajili sasa she was told to go there, just appearances peke yake. Appearances peke yake. Unajua mtu kama Kabogo kukiwa na wanawake nini, ana dish pesa nini. And then she became a nuisance.
Yes.
She became a nuisance ambapo ikakuwa lazima sasa atolewe. Na unajua mtu hajawahi kunywa pombe. For those who have taken alcohol, nafikiri especially yule mtu ameanza kunywa pombe akiwa mtu mzima, na maybe most likely hata amechanganya na drugs.
Yes.
I don't want to say something, and this is what I don't want to say. Unajua sasa wasichana wanaletwa karibu 6 7. Kila mmoja tuseme anapewa 10,000, and then somebody very rich anasema I want this one. Sasa wale walipewa 10,000 kila mmoja anaambiwa rudi nyumbani. Alafu yule amechaguliwa labda anaongezewa 50,000 inakuwa 60 or something. Those are the things that I suspect she wakati anafika university. Na nilikuwa naambia Ruto aende nini, apatie watoto wa university boom. Because especially girls, unajua sasa wanaanza hiyo, na boys anaanza kuwa nini, kupiga watu ngeta kwa barabara ama kuibia mwingine simu.
Extracurricular activity.
Yes.
Extra curricular. Yeah.
Cause nini?
So what happened? Yeye naye hajawahi kunywa pombe. Na maybe hata labda I've said hajawahi kunywa pombe. Sitaki kusema ati hajawahi vuta bangi ama nini, because I don't know whether zilipeanwa. That one idea I don't want to say. So baada ya kuwa na vitu kama hizo, na unajua mtu kama pahali kama hapo na wale watu walikuwa wanahusika, it is not just a beer like Tusker nini. Hizi ni zile zinaitwa nini? Zinaitwa nini zile kali kali.
Yes.
Na
Liquor.
Cause hapa tukiendelea tu na story yake, cause bado tunaangalia from reasoning ya nani, cause vile nani leo ameongea juu hiyo story, Kabogo basically dismissed the police theory, cause ukienda kwa Kabogo alafu angalia what he said.
Yeah. Yeah. He can't accept.
He said that kuna history yake, "I've never dealt drugs in my life," so tutakuwa tukiongea juu ya hiyo, but kikam to Mercy Keino specifically.
Yeah. Just a moment. He has never dealt with the drugs.
Yes, tutakuja tu hiyo.
Ngoja kidogo tu, ngoja tu kidogo.
Yes.
Yo, yeah, it could be true. I have never taken the drugs, eh?
Yes.
But
I've handled.
I've never sold it. Anyway, endelea.
So hii ilikuwa kwa Citizen Digital, basically ilikuwa Citizen Digital, asema it was a hit and run accident, sindio?
Yeah. Yeah.
But unacheki chief pathologist alikata hiyo theory ya hit and run. Alafu apart from that, I'd want to hear what was said during the exchange na hawa watu, because when he said that, I'm sure, because it's not a real vetting, you understand? It's just anakuja hapo tu for fun.
Because he was being asked by the drug issue was being asked by Junet.
Yeah.
Junet ni mtu mwenye pia alitishia wa Kenyans na sijui.
Wacha tutabonga juu ya drugs baadaye.
Yeah.
Nilikuwa nataka to stick na history ya Mercy Keino. So Mercy Keino, the cop that was involved, anaitwa Police Constable Thomas Obongi. So Thomas Obongi alisemaga, Police Constable Thomas Obongi told the court that Miss Keino might have been killed elsewhere and dumped on Waiyaki Way since there were no signs that she was involved in the accident. Alikuwa amesema nini? Kuna there's a specific thing that he said,
No, hiyo story inaingia vizuri.
Yeah. Walikuwa wanasema even at the scene, even the amount of blood that was there was lesser than the injuries nini, inflicted.
'cause alisema yes. So even ndo alikuwa so aliulizwa, "What was your first observation when you arrived at the scene?"
Yes.
Akasema the body was lying on the edge of the road. She was wearing a trouser and a blouse covered with blood. I could, however, not see her shoes and belongings. What injuries did you discover on the body? Both her legs and hands were broken and the head smashed. Part of her lower abdomen nini nini zilikuwa nje. I could not see the skull and moved around the area looking for it, but I did not see it. What made you think it was not an accident?" Akasema there was minimal blood and no signs of body movement. There was no pool of blood to suggest that she was hit by a vehicle, which is normal evidence in an accident.
And what came to your mind after viewing the scene? Akasema, I suspected it to be foul play and that the victim might have been killed elsewhere and dumped at the scene, because in a normal accident you find the victim's shoes, belongings and a pool of blood, which were all missing. So nacheki. So kwa hii vetting, no one is saying that Kabogo ni guilty, najua, because I don't think he was ever charged with this.
To me,
The only thing is for him to just dismiss it as a hit and run.
yeah.
Now wakakubali tu ni hit and run na ikaendelea. Inakuonyesha it's not a vetting, it's just
No, to me there is something that makes sense. That probably it was that way.
Yes.
One, she's somebody who has never taken alcohol. She's taking heavy alcohol. Sio hata beer peke yake.
Yes.
Then drugs baby.
Okay.
And then she started misbehaving, even in the presence of Kabogo. And Kabogo is the one who said aondolewe because she was a nuisance.
Yes.
Sasa ikakuwa sasa, yenga nyinyi, sijui nini nini. So she became an embarrassment. And she was accompanied by another lady. There were two.
A relative.
Yeah, the one yule alikuwa amemintroduce sasa kwa hiyo.
Yeah.
So it was just a matter of them leaving.
Was it a younger aunt?
Then they left.
Yeah.
Hata wakatoka kwa compound na wakaenda.
Yes. Yes.
There is a vehicle that was going one direction. Inasema akienda hivi, she saw a woman, two women.
Yes.
Mmoja anakimbia na mwingine anamfuata. So unajua sasa, I think the other lady was now embarrassed. Sasa anashindwa sasa na hawana pesa maybe, I mean, akili haijakuja vile wanaweza itisha taxi or anything or whatever. There is a vehicle that saw them moving in one direction. Na yeye akienda the opposite direction, sio? Alafu kurudi after some time akakuta in that general area, inaitwa nini? So unajua kukiwa na accident kuna hiyo pile up ya magari. Sasa zile aliona hiyo pile up ya magari ndio ikagunduliwa ni yeye.
So we mwenyewe unafikiri kwa accident?
One thing, yeah, ndio nataka kusema one thing, kuna kitu tunafundishwa Kiganjo. Never doubt anything from a doctor.
Okay.
Hata wakati unaandikwa kazi, so unajua you may be related to a very senior person, either in the police or outside.
Yes.
Anakuambiaga nitakusaidia, but when it comes to issue ya medical, because we have had cases ambapo mtu anaenda Kiganjo anakufa because he's not medically fit. So anakuambia nitakusaidia, lakini hapo kwa medical siwezi kukusaidia. So Kiganjo tunakuwa trained never to question unless you have reason to believe you are amehongwa. You see, that is an exception, sio?
Yes.
So we can take what all these things in a fit, eh?
Johansson.
All these things are fit. Unaona she was making nini? Nani akasema atolewe? Bouncers wakamtoa, but this lady ndio alimpeleka. So akaanza kufuata huyu anaenda na anafanya whatever, sio?
Yes.
On the way in front, unajua wanaume wanatembeaga usiku. She must have been raped and killed by a man somewhere there.
Yes.
And then when she was raped and killed, na huyo mtu sasa ndiye akachukua the dead body.
Okay.
When, wacha nikwambie, unaona binadamu hata hawa pygmies wanaitwa mbirikimu.
Yes.
You find even a birikimo, a pygmy, uchinje yeye atoke damu. Ile damu inakuwaga hapo ni mingi sana. Ikiwa mtu okay, kuna zile kukufa kama kunyongwa or anything, sio? But there's those people who die because of excessive bleeding. Binadamu ako na damu mingi sana.
Yeah.
So this is something that and I said it is only those who are there who know. But she was expelled there because of drunk and misbehaving. Na akashika hiyo inaitwa Chiromo Road, hiyo ya kwenda Westlands.
Yes, yeah.
Then akaanza kufuata namna hiyo because there's a vehicle that saw her going that way. Na it disturbed somebody because usiku kuona mwanamke anatembea hivi alone and then going to whatever you're doing, ukirudi tena in the same general area unakuta nini.
Peke yake, yeah.
So whoever killed her, Alafu akatupa kwa barabara ndio ionekane kama
Okay. Ikae kama accident. Yeah, but ni inakuwaga.
But kuna questions mob, like if it was just that near, why did they find the murder scene?
makosa ya Find the
Why didn't they find the murder scene?
Yeah, like where she was murdered. If there was that much pool of blood, niona sema, like given the experts, na
hapo kuna forest.
Yes.
si ati it was heavily raining, even the following day, wangeangalia the distance from where the party was and where she was found dead, wangeona in between there and the timeline, si ati ali flee to
No,
I'm sure, I think walijua juu ya hiyo party baadaye.
another county and then come back.
I think walijua juu ya party baadaye.
unajua ile kitu iko
Yeah.
in Kenya tuna change. Like now hata nikipewa kesi kuinvestigate nitakuwa ngumu sana. Because nowadays kuna so many things. Like today at ukiosha zamani ukiosha na sabuni blood inakuwa ni haionekani, sio? But nowadays kuna hizo forensic, kuna vitu vingi sana zinaweza kuweka mtu until the last point. So let us not judge what happened then with the knowledge that we have today.
Yes. Okay, but unajua si what yes, rest in peace to her.
Rest in peace to her anyway.
The only thing I feel like it was disrespectful to her to ask Kabogo about her, because no one can ever admit at hata kama walikuwa wanajuana. That's why Kabogo alisema hata hakuwa anamjua. I think the only person who's on record saying Kabogo alikuwa anajua dem ni yule msee, the guy who I think he was running the place where the party was being hosted. Let me check what his name was. He's the one guy who said that Kabogo was there. Unajua kitu kama hiyo.
In fact, kama ingekuwa tu no.
Otherwise
Although he also appeared in court.
Robert Kioko.
Yeah.
So Robert Kioko, the manager of Wasini Luxury Homes, where Miss Keino was last seen alive at a party hosted by Juja MP William Kabogo, said they reviewed the footage wakanotice alianzisha ujinga ndiye akarushwa nje. Nacheki. So inaweza kuwa tu ilikuwa vile the theory alipatana another stranger akadedishwa, but now I think it's over 11 years ago.
Yeah.
Yes, I feel like we need to move away from that if we are not going to do any meaningful, because saizi tumefufua hii story to family yake, unajua, na family yake I think, unajua Kenya inafikaga level you accept.
Yeah.
I think kuna kitu moja nilifundishwa, nilifind very interesting ati juu ya sisi kama like human beings, eh? As human beings tunakuwaga na the baseline of happiness and sadness. So inamaanisha if you go through the worst thing in your life, yes, utakuwa utasikia uchungu kabisa, utakuwa depressed, and then at some point utakuja back to your baseline. That's why unaonaga mtu ame lose like their whole family and after some time you find them laughing, unaona like wamesahau. The same thing ukishinda lottery. So ukishinda lottery ati utakuwa brain iko huko juu, si ndio? Uko, this is the best life, nini nini, at some point utarudi back to pale. So familia yake tayari isharudi pale, kwa nini tuipeleke chini? Hapo ndio shida yangu iko.
And another thing I would advise Kenyans of all ages, tutakufa.
Let's leave that story. Yes.
Lakini tukikufa, we leave people behind.
Yes.
Whatever we do, let us be mindful of the people we leave behind. There is somebody who was my friend, a very close friend of mine. Siku moja kwa siku hiyo tulikuwa tuja, okay, labda kulikuwa na WhatsApp lakini mimi nilikuwa sijafika, nilikuwa mtu wa kabambe. But in Facebook walisema somebody has died at home. So unajua vile kwa Facebook page.
Yes.
Hai, nikasema pole. Then I decided to, siku ile nilijikuta nyumbani, I decided to go and visit him. Na unajua mambo ya jokes. Nilifika hapo and you see lawyers are very sensitive when it comes to mambo ya matanga.
Yes.
Actually hata hiyo ndio ilinifanya nikuje. Waluya wanakuwaga very sensitive on those things.
Yeah. Yes.
Talk anything but don't talk about that. Sasa nikaenda kwa matanga. And then kufika hapo, unajua nikuta mjane. Nilipokuta mjane, shemeji usilie sana. Ameenda, mimi niko. She started laughing. Mama yake, the mother-in-law to that lady, pia akacheka because walikuwa wanajua what I was doing was jokes.
Yeah.
Lakini kuna Waluya walikuweko, walikuwa nakasirika, huyu mtu ajui hapo pali anangoja mwenzake akufe ndio anakuja na jokes. And then the mother to the letter akasema hapana, huyu mtoto, Because that fellow is 7 years older than me. Sasa mama yake akaanza kusema mimi ananiita mtoto. Huyu mtoto anakaaga namna hiyo. After all, mtoto wangu amekufa. Mtu akikuja kwa matanga atufurahishe ndio tunafurahi.
Yes.
Tukapiga piga story, tukafanya nini, tukafanya nini. Then ikafika wakati yangu wa kuondoka. Wakati ilifika wakati yangu wa kuondoka, then I asked the kids, by the way, what killed your father? Hey, the kids did not. And unajua Waluya, you don't go somewhere alone.
Yes.
Hata Mluya, where your wife comes from, hata ukienda kutembea huko usiende peke yako. You go too.
Yes.
Na mtu akikufa ama nini, mnaendaga watu wawili. Mtu yule ambaye aenda hiyo matanga, na wewe, you don't go alone.
Yes.
Sasa yule mtu tulikuwa tumeenda na yeye, aliniambia this fella alikufa njia mbaya sana. He used to make counterfeit money. Na akafanya kwa kina Ruto.
Yes.
By the way, did I tell you Ruto's original home ni karibu na kwetu?
Oh.
Karibu na kwetu. It is a walking distance. Webuye tu kwa kina Ruto ni karibu.
Yes.
Webuye kwa kina Ruto ni karibu. In fact, Ruto kutoka kwao mpaka Webuye town ni karibu kuliko kwenda Eldoret. So what happened was alienda hiyo area kwa kina Ruto because Sugoi sio kwa kina Ruto. Sugoi ni kwa kina Mrs. Ruto. Do you know that?
Oh, okay. Yeah.
Do you know that?
No.
Na kwa nini tunamwambia tunamrudisha Sugoi?
What happened? So unajua
Vichwa zetu ni mbaya.
Mrs. Ruto, the mother ama the wife?
See, I'm thinking the mother.
The wife.
The wife. Oh. Damn, okay.
What happened is that so unajua Ruto comes from a very poor family. Sasa alifika pahali akanunua shamba. Actually nasikia father in law yake ndiye alimwambia kuna shamba inauzwa hapa. Then akaenda akaambia babake, ninaenda kwa hiyo shamba kubwa, hii ingine gawia my brothers bila kuinclude mimi. But where his original home ni pale inaitwa kama, you can call it Kamasai. Hata hii nini inaitwa nini? Hii mbio ilikuwa ya juzi inaitwaje?
Hii ya Faruk.
Si ndio kwa kina Ruto huko? Chepsaita. Huko ndio kwao.
Okay.
Yeah. Sasa huyu jamaa rafiki yangu alienda Chepsaita na akaiba ng'ombe. No, not kuiba ng'ombe. Akakoni watu pesa. No, alinunua ng'ombe na fake money.
Oh, okay.
Alinunua ng'ombe na fake money. Sasa huyu mtu akamuuzia ng'ombe akampa pesa. Huyu akapeleka akachinja kwa butchery, huyu kupeleka kwa nini?
Bank, kaambia ni fake.
Bank, akashikwa. Watu wake wakasema huyu ndio mtu wa... Tena walimpigia kwao. Walikuja wakampigia kwao. Wakasema huyu ndio the last person you'll ever call.
Oh.
Ndio wakamuua. Sasa walipomuua walimpiga na wakaambia watu msikuje hapa. Siku ile sasa na tena walimpiga in such a way that akakuwa mgonjwa for a very long time.
Oh, hakukufa hiyo mara moja.
Hakukufa hiyo time.
Oh.
Sasa ndio nataka kuelezea Wakenya. We will all die. Lakini sasa ukikufa wale watu unaacha. Sasa imagine kama MERCY KEINO. Anaitwa Mercy.
Yes.
MERCY KEINO. It is 11 years. Sasa watoto wake ama familia yake sasa zote wanaweza kusema alienda kuvuta bangi na kukunywa nini. So we will all die, but saa zingine tukikufa tusiachie wale tumeacha.
But hiyo Mercy, nita disagree na wewe and I think the disagreement is going to be generational, yes? Kuna parts musemaga you can never blame the victim.
Yeah.
Unajua huu buda ye alicon, si ndio? So since uliibia watu ukamit your fate, because people work really hard for their money, si ndio? MERCY KEINO on the other side, if she caused a fracas alafu akafukuzwa, alifukuzwa, si ndio? Alafu akaenda zake. So hii time alikuwa anaenda zake alafu akataniwa into mwenda zake, ndio tujui what happened in between that, si ndio? But we can never blame her.
We can blame her.
Cause hii story unajua kile naogopa Mr. Khwatenge ni, I feel like hapa Africa we really concentrate on morals too much. And as a society we are not moral.
Hizi societies zile zimekubali mademu wakunywe na mademu wafanye hizi vitu zingine zote, they are very good societies. Ni society hata wewe Mr. Khwatenge leo ukikuja uambiwe beba familia yako yote uende nao Norway, ama wabebe wote uende nao America, wabebe wote, utabeba. Na usisahau hizo ni familia mademu kunywa na wanatembea kwa streets na nini. Hizi vitu happen, but they are very rare cause investigations happen. Kenya they happen, and so hapo ndio tuta disagree. Like I don't think tunaweza blame Mercy Keino of the way tunaweza blame huyo buda alikona alafu akauliwa. I feel like his situation is different.
No.
Yeah.
Okay, allow me to say something. Mtu akiwa form 2, form 3, kwa wale watu wanakunywa pombe, anaonja kidogo.
Yes.
Anaenda akifika. Because I remember hata nikiwa form 4, kuna watu walikuwa wanafanya Kenya, kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya Kenyatta National Hospital. Akaniuliza unakunywa pombe? Nikasema sikunywi.
Yes.
Wakanipeleka na marafiki zake kwa bar wakati wame-earn. Those days unahesabiwa pesa hivi. So wakati tulienda kunywa pombe, hao jamaa walishangaa. Akaniuliza umewahi kunywa? Nikasema sijawahi kunywa. Akasema kama unakunywa hivi na ndio hujawahi kunywa, na je siku ile utaanza kunywa? Because walevi ukimwambia sikunywa na kunywaga atakagi, lakini ukisema sikunywa na. So what I would say, hii kukunywa draft, because she was told that university life mpaka akue mang'aa kidogo something.
Yes.
Kama angekataa aseme mimi sio mtu wa kunywa pombe or anything, hapo ndio alikosea. Na ile kuitwa twende pahali kuna buda atatoa pesa na vitu kama hiyo.
Okay.
Sasa unajua kukubali kunywa pombe na hajawahi kunywa was a problem, sio?
Okay.
Two, kupewa pesa awe paraded na she was already like somebody's wife, kitu kama hizo.
Okay.
Ndio hiyo vitu nasema university student. Yeye alikuwa ameenda masters. Alikuwa ameenda kwa master.
Yeah. Oh, alikuwa anaenda masters. So I think hiyo story yake tukimalizia, what I can say, this is what I can say about it is personally sikunywagi, so watu watashindwa kwa nini natetea dem alikuwa anakunywa.
Yeah. Yeah. Yeah.
I just feel like hers was a murder that she had nothing to do with. She had not wronged anyone. Unacheki? Yo ku misbehave, if you misbehave, most probably vile umesema, maybe that was the day that she, number one, overdrank, ama number two, pia there are men who will make a woman drink too much.
Yeah.
Wajua wanamdanganya, wanamwekea kwanza siku hizi madem kunywa hizi vitu tamu tamu, anaekewa kitu tamu ya juu ni drugs, alafu ana end up kama inasemekana kwa Nigeria wanawekea cocaine na mademu wa Kenya wajui.
Yeah.
So hiyo
Ama inakuwa frozen so much inaacha kuwa bitter.
yes.
Inakuwa kwa freezer, yeah.
So inakuwa ni hiyo. Lakini sasa vile umeongea, umetoka kuongea juu kijana, umetoka kuongea juu mzee wa nini, mzee wa pesa fake.
Yeah.
When remind, kuna story nimekuwa nikiongea kuhusu na naweza taka kujua your 2 cents about this, especially as a former like NIS na mtu ameishi Kenya long enough kuona shida za biashara ama kukosana kwa biashara.
Yeah. Yeah.
Umekuwa ukifuatilia hii mambo ya Khalif Kairo? Umefuatilia?
Khalif.
Yes.
Khalif.
Unamjua huyu kijana anauzaga magari?
Ah.
Oh, hujui story yake? So kuna huyu kijana anauza magari.
Ile mimi najua tu jua kali peke yake.
Yes, so kuna huyu kijana anauza magari alifikishwa kotini on Monday, alafu on Tuesday ndiye akapatiwa bail.
Yeah.
And what happened was alikuwa released. Sasa mimi niliangalia what he was being charged with, yes? Alafu imefanya, unaona vile unasemaga wewe unatukanwa, pia mimi hutukanwa tu hivyo. So saizi watu wananiita player hater. Na anaitwa, unajua player hater ni nani?
Si maana yake nini unajua sasa hiyo?
Player hater ni mtu ako na wivu.
Oh.
Because mi kile nilisema ni hivi. So hii ndio kitu DPP alikuwa amesema. Iko imeandikwa Joseph Kairo Wambui alias Khalif Kairo was on 13th January charged at the Milimani Law Courts with cheating contrary to section 315 of the Penal Code, si ndio? The court heard that between July 29, 2024 and 16th November 2024 at an unknown location within the Republic of Kenya, Khalif Kairo, a motor vehicle dealer, induced Donna Ayolo Okoth to transfer a sum of 2.984 million into Kai and Caro Limited KCB bank account while pretending he'll purchase a motor vehicle make Subaru Outback, a fact he knew to be false.
Yeah.
So hiyo ndio charge ya kwanza.
Yeah.
The charge ya kwanza ni the 29th of July, si ndio?
Obtaining money through false pretense.
Then charge ya pili ilikuwa between 10th July and 29th July, same month.
Yeah.
So this is just within July, si ndio?
Yeah.
Ama between July na November alifanya mtu mwingine pia anaitwa nini, walipatana Westlands within Nairobi County, and by means of fraudulent tricks he induced Jeff Chule Munane to pay through his company Kai and Caro 2.145 million towards importation of motor vehicle make Honda Vezel hybrid from Japan, which he never delivered.
Yeah. Yeah.
So mi nilikuwa nasema hapa maishani, ukikuwa na kesi mbili za magari umelipwa full money na uja deliver, alafu kuwe na kesi ya tatu tena ile umedeliver gari but gari bado iko on loan, nilikuwa nasema sasa tunafaa kuanza kuangalia kama conman.
Yeah. Yeah.
Wewe unakubaliana na mimi ama mimi ni player hater? Wewe ulikuwa polisi, ukiletewa kesi kama hii na kuna evidence huyu mtu amelipwa na hajaleta gari mbili, na
Yeah. Hiyo inakuwaga obtaining money through false pretense.
so is that a conman ama hiyo ni biashara? Kwa sababu watu wanamwambia, ah, biashara inakuwaga hivyo.
Hiyo ni con man.
So naona mimi watu wamenitusi hiyo, no, we go through comment watu alafu
Ile kitu iko hiyo inaitwa
I don't even need to go through comments
yes.
hiyo inaitwa
because even by the time you're shooting, I could already, kulingana na zile comments nilikuwa tunasoma ati now you're a man, umegraduate, utakuwa poa.
Yes, but sasa wewe, yeah, lakini ulikuwa polisi.
Unajua watu waja lose anything. Yeah.
As polisi, huu kijana ukikaza kaa chini na yeye unaweza mwambia nini? Aendelee hii kuchukua pesa na hadeliver gari ama ajichunge?
Ile kitu kesi kama hiyo, it is very simple because a lot of people come to us wanasema saidia kesi, na hakuna kesi polisi anaweza kukusaidia easier than this.
Yes.
Ile kitu iko, oh, I've remembered. Kuna siku nilikuwa nini, kunaitwaje? Kuna siku Riruta Satellite Police Station.
Yes.
There was such a case. There was such a case. Ilikuwa ni kesi ya internet, ISP. Eh? Kesi kama hiyo ndio rahisi sana kusaidia mtu.
Yes.
Ile mtu anaweza kuja kwambia, you used to be a police or you are a police officer. Can you assist me in this? That is a very easy case. Ile wacha nianze na hii ndio nikuje to my example, sio? If I am a friend to this Caliph, I would tell him naenda kuona there are two.
Yes. Yes.
Yeah, there are two. I would kama nini nikiapproachiwa na marafiki ya Caliph, first of all I go and tell Caliph, shida ni moja, would she want to refundiwa pesa, sio? Alafu akikubali, would you refund? Na akikubali, I go to talk to the complainant.
Yes.
Nikiongea na complainant, complainant may accept the full amount or even some interest. No, na umesema 2.9.
Yes, 2.9 na mwingine 2.1. Hiyo ni zile tunajua. Kuna ingine nimesikia 26 million ya Range Rover, ingine nikasikia Toyota Volvo X40. Unaangalia ni pesa ngapi hiyo Toyota Volvo X40?
Ndio nilikuwa nasema, no,
You think mtu alilipa? Yes.
it's an easy case.
Yes.
Ni kuchukua list ya hao watu wote, even if they are 200.
Toyota Volvo X40, eti Toyota Volvo.
Ndio nasema tuseme even there are 100 people or even 50.
Pole. Yeah. Yes.
Unaandika chini list. Hii gari ya Andrew, sio?
Yes.
Hii ni ya Benson, hii ni ya Charles, hii ni ya David, hii ni ya Edward, sio?
Yes.
Hao watu wote, sio? Naelewa? Then unamuuliza hao watu ni ukweli?
Yes.
Sasa akisha sema ni ukweli, huyu ni ukweli, unamwambia tu that is between me and you. We are not involving anybody, sio?
Yes.
Akisha kubali ni wote, then namwambia let me talk to each and every complainant.
Yes.
Because wewe unaweza kuwa ulimpa 5 million na unasema ni 7 million. So akikubali amount ni hiyo, unamuuliza na je, if I talk to that person akubali refund, utakubali?
Yes.
So akikubali, unaenda kwa huyo mtu, because there are some people unachukua 2.5 million yake, sio?
Yes.
Alafu anasema ni, so anaanza kureason hii kesi may take a year ndio nirudishiwe pesa zangu, sio? Anasema nikirudishiwa kesho nita withdraw case. So you go back, anakuja, wanaandikishana, Huyu anasema so long as I get this amount, I will withdraw the case.
Okay.
Then akisha withdraw the case, unaenda kwa hao wote moja moja. That is the easiest way. But the problem inakuwaga watu wawili. Yeye anaweza kataa mara mbili. Either aseme hajawahi nipatia hata ndururu, or ame exaggerate the figure.
Yes.
Or yule mwenye pesa anasema huyu mtu amekaa na pesa zangu.
Hii kuna record za bank transfer. So huwezi jitetea.
The easiest way he can be assisted ni mtu akumsaidia, whoever atamsaidia, aende amuone akubali, sio? Alafu sasa the harder part is wenye pesa.
But ashatumia pesa ya wenyewe. I think pesa yenyewe vile nafikiria, tulikuwa na kijana fulani anaitwa Eric. So wacha ni plug Eric. Check out Every Other Time with Eric podcast, inakuaga YouTube. Baki ume check out. Eric is a pilot, a very good pilot. Okay, a very good podcaster. Sijui fly na yeye, but niko sure he's a good pilot.
Yeah.
So Eric alikuwa anatuambia hivi, it's very expensive to become a pilot. Najua hapa Kenya you spend a lot of money to become a pilot.
True, true, true.
So I think maybe hiyo ndio kitu ili happen. Huyu kijana yuko na hizo dreams, so unajua unachukua pesa yawa, ukifikiria utauza magari, alafu auzi magari, 'cause kuuza magari saizi kwa hii economy ya Kenya it's very tough. But mi shida I think niko nayo na Wakenya ni no one ever looks at the victim, everyone looks at the rich guy.
Yeah.
Alafu tuna worshipigi, we worship wealth in Kenya. So saizi Ian yuko tu Ian, unajua hivyo, kitokea kesho hapa na Range Rover uanze kupost online, watu hata ikuko, hiyo unajua Ian kuna alinyonga grandmother fulani wa 98, wewe kwa wewe ni hater wewe.
Yeah.
Watu wajaligi juu ya as long as you have money, no one cares how you made the money. And I feel like hapo ndio shida iko.
Yeah. Kwanza ndo wanakuadmire.
Lakini mimi sana niko nafikiria wewe kama polisi, yeah? Ama kama a former police, I'm sure you've seen businesses gone wrong, because I feel like hawa watu wote they are doing Khalif Kairo a favor, and the favor they are doing with him is they are trying to solve this through the court system.
Yeah.
I feel like hapa Kenya ukiibia watu, ama if you even play with people's money, you don't even need to steal, just play with their money, it can be a very fast ticket ya kukupeleka kwa Yesu ama kwa shetani, si ndio?
Kwa Jesus.
Ama mi ndo nafikiriaga hivyo, 'cause mi naogopaga pesa ya watu, naogopaga ile niko like, hey, buda jo, tunaweza kosana juu ya thao tatu, lakini tusikosane juu ya milioni, tusikosane juu kama hiyo nimeona ni Volvo V40 ile aliuza, hii pia ati aliuzia mtu alikuwa na ilikuwa na loan.
Yeah.
Hiyo Volvo V40, the cheapest one ni 1.56 1.56 million.
Yeah.
Nasikia?
Yeah.
Yeah, that's the cheapest ile unaweza pata. So uki add to ile 5 million, now we are talking at around at least 6.6 million ya wenyewe ile iko nayo.
Yeah.
So unaona hiyo pesa yote.
Damn.
But sasa wewe kama polisi, mtu wa kwanza akuje, mtu wa pili akuje, mtu wa tatu akuje, mtu wa nne akuje, huu mtu utamuita conman ama utamuita mtu wa kawaida? Na reason nasema hivyo ni kabla uanza, uliona ile interview nilifanya na anko yangu, yes?
Yeah, yeah.
So at some point uliongea juu ya babangu na ukasikia vile nani alikuwa anasema kuna deal ile walipata alafu ikaenda vibaya. Vile mi nilienda kuona babangu jela hiyo wakati, yes, Kericho Sotik, vile nilienda kumuona nakumbuka kuna mtu alimuita, 'cause kuna posho mills that were supposed to be delivered and were not delivered.
Yeah, yeah. Yeah. Ulikuwa unasema sijui Kericho. Ulikuwa yeah, Sotik. Yeah.
Nakumbuka mtu akiita babangu yuko, "Hey, conman, kuja, kuja."
Alikuwa polisi wa prison.
Yes.
Yeah.
Hey, conman, kuja, mtoto wako amekuja kukuona. Na unakumbuka hiyo story, ukisikiaga unasikia there is another party that received the money, then this party didn't deliver.
That's right.
But ya hii Kai na Karo, the money went into his account. So is it within their, like, polisi wa Kenya hata kuita conman ama hata kuchukua kama conman?
No, ile kitu iko, I think first of all it was really bad for the prison officer. Kitu tulifundishwa kwa kosi ya inspector ni kwamba unapoingia kwa boma ya mtu, you see, I can be the inspector general.
Yes.
This is your house and you are a constable. Ninajinyenyekea before you. I mean, okay, ukiwa peke yako naweza hata kukusomea nakwambia, wewe unajua hii mwezi ukule mshahara vizuri, next one nitakufuta.
Yes.
But when your wife is there or children, ikiwa nini una ni vizuri kunini, lakini prison nayo especially those days ilikuwa ni kuembarrass watu. Si unajua siku hizi wanani kurekebisha na haki.
Yes.
Briefly ile tu kitu ningeelezea huyo mtu kama nikimpata, because many Kenyans hawataki story mrefu. Akipata pesa yake, ana move.
Story kuisha.
Because hebu imagine, umesema cheapest gari hapo ni gani?
Niyo 1.56 million. So kwa hii mambo ya Cairo, another thing that stands out to me ni hapa Kenya there are people who solve problems through the court system and there are people who solve problems through the jungle system. And I'd say that anytime as a Kenyan you come across people who want to solve it through the court, you're supposed to be grateful, because it can get ugly very fast, especially when you're talking about huge amounts of money. We are talking about millions of shillings. So as like former police officer, una feel is that true ama mi ndio naogopa?
I try to encourage ADR. I try to encourage ADR,
Yes, ADR ni nini?
alternative dispute resolution.
Yes.
We try to, because there are two people. He has taken somebody's money instead of vehicle, isn't it? Reputation imeharibika because tomorrow he'll need somebody else to buy a car through him.
Yes.
Na wewe mwenye kununua gari, you'll need that money to do other businesses, whatever, whatever.
Yes.
So it is better both of them, hata isipate publicity, just because there are only three people who know the truth.
Yes.
This one and this one and Jesus. So they
And the bank system.
no bank, but no.
Sasa anasema wali deposit through bank KCB. Yes.
Bank haijui. Iko hivi, if I send you 5000 nini M-Pesa, sio?
KCB. Yes.
It is there 5000, is it?
Yes.
Does it say what it was for?
Okay, it does not.
Yeah.
But
So bank only confirms such transaction because huyu mtu anaweza sema kulikuwa na business ingine, vitu kama hiyo.
happened.
So the best thing is, unajua tena money, wanasemaga don't waste time. Time is money.
Yes.
So the best way is kaeni chini, discuss, move on. That is my opinion.
Okay. Okay, because me kumove on itakuwa hard sana. I was just saying that I feel like kama Kenyans we need to start being more honest people, and we need to care about victims.
Yeah.
I don't think we care about victims in this country. And with victims, kwa hii nini tumeongea juu ya MERCY KEINO, no one cares about MERCY KEINO.
Yeah.
The same way no one cares about hawa watu wote walitoa pesa zao na hawakupata magari.
Yeah.
Because gari ni kitu moja, like I don't know if it's the first car, but Mr. Khwatenge, ushaikuwa na gari yako? Ushainunua gari?
Tulinunua gari na my father, na my father kanikon.
Yes.
But I've never owned a vehicle alone.
But when you bought it with your father, how happy were you? Did it bring?
Very happy.
Yes. So now try imagine someone denying you that happiness. You can try and imagine the amount of anger that you'd have. But Wakenya ni wale wale.
Yeah.
Wacha tutoke kwa hiyo story, wacha tuingie kwa, to go back to politics tukimalizia.
Yeah.
Saitoti. According to Mr. Ian hapa, anasemaga Saitoti aliangushwa, he was killed. Kuna watu wanasemaga it was just an accident. Wewe unaonaga was it just an accident?
According to me, the superpowers were concerned about drug passing through Kenya.
Yes.
You know, Kenyans don't take drugs because they are very expensive.
Yes.
What happens is drugs are taken from wherever they come from, places like Bombay.
Yes.
Then there is a connection flight here. What happens is that they place drugs in two packets of condom, inakaa kama sausage, so wanaipeleka. And you see your stomach iko na time ile food inakaa. Is it 8 hours? Sasa ikikaa 8 hours it has to go. So wanaangalia ndege kutoka Bombay to Nairobi 8 hours.
Yes.
Akifika Nairobi anaenda kwa choo, anatoa, anasafisha tena na meza. You see, it's a very dirty game. Na tena hiyo condom ikipasuka, that person dies.
Yeah.
So what happens, Nairobi is a connection place. The drugs are very expensive, only people in the Western world can. Hata hii maneno ya Haiti.
Yes.
Haiti is just there for nini. Americans do not care about Haiti, but they mind about Haiti because that is where drugs pass to when they are going to nini. Na kina Colombia.
Okay.
So,
Zikitoka Colombia, because Colombia ndio the source.
yeah.
Yes.
Napitia Haiti, kienda huko USA. So you find that Americans Don't care about Kenyans, don't care about anything. They only care about drugs being taken.
Yes.
Yeah. So they knew that ukistop Nairobi, how can someone stay with a drug? Unajua ukienda choo, unless you are diarrheaing, but then kwenda kukaa kwa choo for over half an hour, then you unakaa over half an hour, people get concerned.
Yeah.
Na kumbe ndio ulikuwa unaosha nini? Drugs will digest again. So what people do is
You're pushing drugs.
yeah, ukifika airport kama Nairobi, unajua there are so many toilets.
Yeah.
Hata ukiingia toilet moja, mtu akiona tu engaged, unaenda kwa ingine, somebody can't know that you have stayed in the toilet for long.
Yes. Siku hizi I don't think unaweza meza. Siku hizi hizo machine zinaona tumbo.
Okay.
Hiyo ilikuwa tactic ya kitambo. Alafu pia I think nini, Mr. Khwatenge, najua you do not curse, lakini si tunasemaga condom ikipasuka kwa tumbo you are fucked. Like unajua tu.
But you die.
Yeah, siku zako za ardhini zimeisha.
You are no longer protected.
Zimeisha kabisa. Yes.
Yeah.
So Saitoti, back to Saitoti.
So this is what I'm saying. So say, and then we had cases in Kenya where you go to court, you are a drug pusher, na unanunua lawyer, unanunua, you don't know, you buy the whole system.
Unanunua judge, juris pesa.
Yeah. You buy everybody. Sasa Americans wakaongea na Saitoti. Saitoti was the minister for internal affairs.
Yes.
So wakasikizana na Saitoti kwamba ukitusaidia, we will make you the president.
Oh, okay.
Na aliposikia hivyo immediately akapeleka the two brothers America, Akasha.
Ilikuwa Akasha. Yes.
So he was very much into drug people. So his killing is not political. It is to do with the drug people.
Oh, the drug cartel.
Yeah, that is Saitoti.
Oh, okay. Na nini Nkaissery, was it natural ama pia alienda? Because Nkaissery alikuwa kwa a long list of wale ni hao ni wa interior. Kuna time interior ilikuwaga.
Nkaissery, I knew him personally. Nkaissery was a natural sudden death.
Oh, okay.
Natural sudden death.
Alikufa wapi? Kwa nyumba?
Alikufa kwa nyumba. Nkaissery tangu aanze kazi ya jeshi alikuwa anaingia kwa bar, sijui hiyo pombe kama bado iko. Kulikuwa na pombe ilikuwa inaitwa Tusker Export 300 millimeters. Nkaissery atakuwe na party, atakuwe na sherehe gani, Nkaissery alikuwa mtu wa kukunywa hizo bia mbili ambazo ni 600 grams, milliliters, 300 and 300, yote ni 600. Nkaissery sasa yeye he was a physical nini. In fact he's one of the best teachers in Kenya's history kwa kitu inaitwa fieldcraft. Fieldcraft ni ile unaonaga marisasi na ta, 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 wanarusha moshi ya nini, semekana men on my left prepare to move up, move roll, sijui nini nini. Unaenda kwa kamba, sijui kama umeona either kamba inafungwa kwa lori or something, watu wanaenda na nini hivi.
Yeah.
Saitoti was very good in teaching that.
Nkaissery.
So he was Nkaissery. He was very good in that and he was physically fit.
Okay.
It is just that his day came na ilifika because alitoka huko akachukuliwa minister of state. Unajua ukichukuliwa minister unakuja na your own advisors.
Yes.
Then he came with somebody whom they used to work with in the army. Akamfanya kama PA wake. Na wakaenda kwa nini? It was Bomas of Kenya. Kwenda Bomas of Kenya, yeye akaitisha chupa zake mbili zile ndogo. Na unajua hizo picha, beer is 500 gram, 500 milliliters.
Yes.
Lakini ile alikunywa ni 300 times 2.
300.
Akakunywa vizuri, wakaagana na huyu, wakapelekana, akafika nyumbani. Kufika nyumbani akakula chakula vizuri. Alipokula chakula vizuri, wakaenda bedroom. He was sleeping, then he wanted to go to the toilet. Kuamka hivi, they were just two in the room, yeye na bibi yake. Akanini?
Collapse.
Akacollapse na akakufa. Yake ilikuwa ni natural. Before that,
Autopsy ilisema ni nini? Imeamua?
maybe if you Google, before that I knew him twice. I knew him twice, but I never greeted him. Nikiwa Kajiado Standard 4, he was at Olkejuado High School. By then it used to be called Olkejuado Secondary School, OSS. Na mimi nilikuwa kwa PBS, Primary Boarding School.
Yes.
The head teacher for that school alikuwa ni mtu anatoka kijiji chao. Hata in fact Nkaissery akikufa, mtoto wa head teacher ndiye alikuwa nini? Ndiye alikuwa chairman wa funeral committee. Alikuwa anaitwa Ole Segendo.
Yeah.
So he used to go and visit. Unajua yako secondary form 4. Anakuja na sisi tuko standard 4, tunaangalia huyo head teacher vile wanaongeleshana.
Yeah.
That was the first time we met. The second time we met ni ile operation. Some people say that aliua watu West Pokot. He didn't kill anybody. He didn't even harm anybody.
Okay. Okay, because hiyo nini, inasemekana alidie of a heart attack.
Yeah.
Yes, so Johansen Oduor kama kawaida alikuwa hapo, plus private pathologist Besi Byakika and Andrew Gachie.
Yeah.
Wote waliagree alidie from nini, cause heart yake ilikuwa imeenlarge.
Yeah.
So ilikuwa a heart attack. So yeah, hiyo ndio story ya Nkaissery. But
Sasa Nkaissery tulipopatana primary Kajiado, yeah, alikuwa secondary na mimi nilikuwa primary. Lakini alikuwa anakuja kuona headmaster wetu. Sasa mtoto wa standard 4 uta approach mtu ya form 4 kweli? Tulikuwa tunamwangalilia mbali.
Oh, okay.
And then West Pokot tulikutana kwa hiyo operation inaitwa Lotri. Lotri. He was a major in the army na mimi nilikuwa recruit. Sasa hata tuko karibiana.
Yeah.
So we have never met karibu, lakini nikiwa standard 4 yako form 4 neighboring school. Alafu na yeye akiwa, nikiwa standard 4 na yeye alikuwa form 4, na tukiwa huko yeye alikuwa major. Major ni kama district commissioner na mimi nilikuwa recruit. Sasa unajua singekaribia yeye.
Yes. Okay.
Ole Nkaissery.
Yeah, okay. So Mr. Khwatenge, asante sana.
Yeah.
This time nilikuwa nafikiri tutaongea tu juu ya like Luhya customs, itakuwa a short conversation. Imeenda up ikiwa like a very, unajua, long conversation which was very interesting. Tunahope wase imebaki umewabamba. And yeah, so imekuwa ni episode 402.
402. 402.
Yes.
Yeah, 402.
So kama kawaida vile susema, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 402 tukisema iko nini.
Iko nini.
Na itakuwa nini?
Boom.